Jamani, ama tuliharibiwa na hizi shule hizi. Tuliambiwa mpaka uajiriwe, uwe unapewa mshahara. Halo,
Ndio.
umenisikia? Nilikuwa najiongelesha hapa, nasema hizi shule zilituharibu.
Shuhuda.
Shule.
Aha, mama. Hey, kabisa.
Yaani tuliambiwa mpaka uajiriwe, ukae kwenye kiti cha sofa, alafu ukimaliza uolewe na mwanaume mwenye uwezo fulani.
Eh, eh.
We,
Kwa kweli zilituharibu kweli. Wewe zilituharibisha vibaya.
sasa nikukumbushe kitu,
Eh,
nikukumbushe kitu. Hivi unakumbuka tuliwahi kujifunza somo sijui wanasema mfumo wa uzazi
mfumo wa uzazi, la sita, mfumo wa uzazi.
darasa la sita, unakumbuka eh?
Wewe, nakumbuka. Ah, ila
Alafu form 3 ikawa ni kwa Kiingereza sema reproduction.
reproduction.
Rafiki, mi nikwambie, sijui labda shuleni kwenu kama mkujifunza vizuri, lakini sisi shuleni kwetu tulimaliza kujifunza tu lile somo lile, hey, wanafunzi walicharuka.
Eh, eh, baba. Eh, eh,
We, sasa nikawa najiuliza
yaani sasa sasa rafiki, mimi nakumbuka darasa la sita baba, achana na sekondari, darasa la sita, mwalimu anaingia darasani anasema, anawatolea mchoro, anawaambia mwanamke siku za kushika mimba.
eh, ehe, ndio, eh, la sita, ndio, eh, eh,
Haya, anaongea sijui mambo ya uzazi, kuzaa.
ndio,
Sasa hapo ni mdogo, una miaka 12,
eh,
mdogo kabisa. Alafu unapoyasikia hayo, akili yako inakujenga.
eh,
Wanaongelea mambo ya zinaa, kuzini.
eh, ndio,
Unakuta ukienda nyumbani, basi na wewe unatafuta kwa njia yoyote, hivi mimi sasa nitafanyaje? Sasa mimi hapa sina kijana, nitamani kwenda kunifundisha hii njia.
eh.
Ai,
Sasa rafiki, turudi nyuma, turudi nyuma, tujiulize, hapo alikuwa anatujenga, alikuwa anatubomoa?
ndio wewe walikuwa wanatubomoa kabisa, yaani tena walikuwa wanatubomoa kwa matrekta.
Eti ehe,
Ah,
walikuwa wanatubomoa kama nini?
eh, kwa matrekta.
Ah, aya, rudi nyuma.
Aisee.
Mimi nikikumbuka yote unakuta uliofundishwa tu, si paidi, unalala macho, umeweka miguu kwenye beseni, unalala macho, sijui hiki kinafanyaje, umekalili sijui kile kitu.
Kabisa.
Njoo sasa kwenye maisha ya kawaida.
Eh,
Paidi no, mbona sijawahi kuiapply popote paidi?
ndo hapo inakusaidia nini saa hizi? Haya, faidi kipeuo cha pili
Eh, eh, ndio maana mimi yaani katika ni kweli vingi vilituharibu, lakini sana sasa hilo la hiyo ya mfumo wa uzazi, hiyo ya reproduction hiyo mma sijaisahau hiyo.
inasaidia nini? Haya, hiyo sasa hiyo ilituharibisha zaidi.
Wengine mwalimu wao aliwaambiaga hivi akisema, unajua nyie ni mna mili ya nyama, kwa hiyo bila shaka unaweza ukawa na hisia za hapa na pale, ukiwa mwili unahitaji, mwili ukiwa unahitaji jimalizie wewe, sio mpaka uende kutafuta tafuta.
Eh, eh,
Sasa hapo anamfundisha nini mtoto?
eh, eh. Au anasema au tuweke tahadhari zinaa, tunajua kabisa kwa nyewe wanafunzi kuzini itakuwa jambo la kawaida, lakini kumbukeni kutumia kinga.
Eh, eh. Mm, mm.
Mwalimu anawashauri, yaani mwalimu anaona hapo amekushauri kabisa,
Eh, kabisa. Sasa yeye afanyaje?
kinga, kumbuke kinga, ndoto zenu hazitatimia.
Eh,
Sije mkaishia njiani. Unajua nyie ndo mawaziri wa baadaye, nyie ndo marubani wa baadaye.
eh.
Kwa hiyo unapokuwa unazini uwe na tahadhari bwana, tumia kinga.
Ndo hivyo hivyo tulivyokuwa ndo hivyo hivyo tulivyokuwa tunaambiwa, ndo hivyo hivyo.
Kwa kweli, yaani rafiki, tena mimi ndo waliniharibu zaidi, yaani mimi hao waliniharibu vibaya.
Eh, ndio.
Maanake toka hilo somo liendelee ndo likawa limechochea sana zinaa, kuanza kuzini.
Eh. Ah,
Nilikuwa mzito
tulikuwa hatusaidiki, tulikuwa tunaharibiwa tu. Yaani mimi ndo yeye hapo ndo nimekuja kukumbuka. Ndio maana watoto tulipomaliza tulivyokuwa darasa la sita, ndio maana waliharibika sana.
Sana.
Ndio maana waliharibika sana, watoto walifungulia koki kwa sababu kwanza wameshauriwa kwanza, ehe, nyie si ndio walimu wetu wa baadaye.
Eh, ndio maana unakuta Dasifa, walimu shuleni huwaga wanasema kwamba kidato Kidato ambacho yani wanafunzi wanakuwa wameharibika, yani hapo wanafunzi hawasikiki.
Eh, eh,
Lakini mimi kwa akili zangu ninavyoona sio, ni kwa sababu sio kwamba na eti form 3 ndio wanafunzi wanaharibika.
Ndio.
Hapana, ni kwa sababu tu yale maelimu ambayo wanakuwa wanalimbikizwa. Da, form 3 tunasikia elimu zilizopo pale. Yaani
Na nazisikiaga. Kwa nini sijui we? Mwingine aliwahi kusema, mwingine siku moja mwe sijui sasa wanisameage mwe nifanyeje sasa?
eh,
Mwingine mwalimu alikuwa anafundisha hilo somo, nasikia sehemu fulani hivi.
eh,
Kijana hali ikawa mbaya, mwalimu ujue hapo sasa kama ni elimu inasaidia. Sasa inasaidiaje mtu inampoteza mara 100?
eh. Ah, kwa kweli jamani,
Eh? Mtu wa Mungu akataka we. Sasa sijui nitumia lugha gani hapo pako sana jikanyaga. Ni magumu kuyatamka rafiki, ni magumu, ziliharibu watoto, ni magumu niseme tu hivyo.
kweli kabisa.
Mtoto akaambiwa asimame kujibu swali, hali ngumu, hawezi kufanya chochote, hawezi kuongea, tayari amebadilika, hali sio mwili sio wake.
Kwa kweli tena walimu ambao wanawatafutaga ni wale walimu ambao kwanza kabisa ni wale walimu ambao wana tabia za ovyo sana, yaani wenyewe tabia za ovyo zimewajaa.
Eh. Eh.
Ndio maana unakuta akianza kusimulia, yaani anasimulia kama mtu yuko hapa, yaani anaongea utafikiri, yaani kweli ile unakuta unavuta picha kabisa.
Eh. We, yani inasimuliwa mpaka wewe, inasimuliwa mpaka wewe ambaye haujazini unajiona hivi mimi nina mkosi gani kwenye hii dunia?
Hivi mimi naelewa kweli?
Yaani unaona ukitoka hapo hapo, yani unataka ukatafute, yani ukitoka hapo hapo.
Kweli kabisa, kweli ndio somo ambalo mimi kusema kweli rafiki, yaani iwe darasa la sita iwe sekondari, sijawahi kutoka nje, yaani hata nibanwe na haja lazima nisikilize tena, nakuwa makini, nakaa kiti cha mbele, kwa sababu ni somo ambalo lilikuwa linatuchochea sana kuanza kuzini, zinaa, kuanza zinaa ilikuwa inatuchochea yaani jamani, hata kweli wazungu wametuharibu.
Rafiki, hii sio uongo. Kuna eh. Mhm. Eh. Eh. Eh, ndio. Afu
Ukianza kuangalia haya ya kutufundisha sio wametuachia elimu za kuwasoma mababu, unaweza kusoma kinanilia nani huyu Chifu Mkwawa,
eh. Tulikuwa alafu hilo fundisho sasa tulikuwa tunasinziaga.
eh?
Wanafunzi wanaweza kategea wakatoroka mafundisho mengine, ila hilo hawatoroki,
Ah, ah, tena mwalimu anasema unakuta mwalimu akiingia biology anasema Nasibu, unakuta mwalimu wa biology anaingia anamkuta mwalimu wa history anasema, ah, kipindi changu hakijafika bado.
hawasinzii, wote unakuta wamekodoa macho. Eh. Eh. Eh.
Wanafunzi wote kimefika tayari, kimefika hata kama hakijafika.
Eh.
Ah, yaani jamani,
Jamani, jamani, mi nakumbuka jamani, nilisikia story si ni ya kweli.
eh.
Shule nyingine mwanafunzi alizidiwa mpaka kwa fundisho hilo hilo mapambano yakawa makali, basi akamrukia mwalimu. Binti, binti tena sio kijana, sio kijana, binti.
Inawezekana dada. Sasa walimu na wenyewe walikuwa wanatumiwa na shetani, unakuta akianza kufundisha analipamba analipamba.
Eh. Aya, kwingine nikasikia kijana mpaka hali ikawa mbaya, mpaka nguo ikachanika, suruali ikachanika zipu.
Aisee,
Yaani sio hadithi, ni hadithi zenye ukweli, hata kama unaweza usiziamini, ila ni hadithi zenye ukweli rafiki.
mimi kwa kweli inawezekana kabisa, hata mimi mwenyewe sina mashaka, maanake walimu na wenyewe walikuwa wanayafundisha hayo masomo, wacha kabisa.
Wacha tu tumshukuru Mungu, ila katika yote tuseme kwamba hizi elimu hizo walizotuletea wazungu hizi zina mengi nyuma yake, wala lengo sidhani kama ni kutusaidia, ni kutubomoa tu.
Eh,
We mtu muda mwingine mnajifunza vitu vya zamani ambavyo vilishapitwa na wakati kabisa.
kabisa. We, yaani wanakwambia
Mnaanza kuwasoma wakina Kinjekitile Ngwale, sijui mnasoma sasa. Mwe, mimi nikija kwenye maisha ya kawaida haya Kinjekitile Ngwale na muapply wapi sasa ili maisha yaende, ili mkono uende kinywani?
yuko Mkwawa kwa kweli. Zama za mawe, zama za mawe dasi. Homo erectus, Homo sapiens, oh, binadamu alikoanzia. Ya, yaani mwe jamani.
Kwenda umebeba libegi utafikiri unaweza ukaanguka na kuanguka lizito. Alafu uliobebelea humo sasa umemaliza kama hujaajiriwa, angalia tulivyomaliza, tuanzie tu tulioishia form 4, tulivyo mizigo kwenye jamii.
Kwa kweli sana mwe sana.
Mzigo unamaliza, hujui kupika,
Haujui,
hujui kuosha vyombo, hujui kusonga ugali, hujui kupiga deki, uelewi chochote.
hauelewi, haujui.
Haya, ukimaliza hapo wewe unachokijua hizi kazi za ambao hawajasoma, mimi nitasoma alafu nitaolewa, nikiolewa nitakuwa na binti wakati nitakuwa nafanya hayo. Kweli?
Yaani aisee,
Dada mi
Wazungu bwana wenyewe wamechukua kiini wametuachia kama kwenye muhindi, wamechukua kiini wametuachia nyama ya nje.
eh.
Hao wametukomoa jamani, wametuweza.
Wamefanya kama panya, panya anakula kazuri kale kakini, anakuachia, unasema ameniachia kubwa ili tashiba, kumbe hamna kitu.
Mapululilo yale ndo alichotufanyia wazungu.
Jamani, mimi nikuache niendelee kupambana hapa, nilikuwa najifunza elimu ya kugonga tu vifungo ili nipate chochote, kwa sababu sasa nimemaliza shule form 4 sawa, ila sasa form 4 unaajiriwa wapi kwa nchi yetu?
Eh,
Form 4 chuo kikuu tu wapo nyumbani wanalima form 4
hamna. Unabaki tu na ule uzungu wa mimi ni mdada, siwezi kuuza matunda. Yaani mbona wametuharibia?
Chuo kikuu eti chuo kikuu tu wapo nyumbani wamekaa, wajui hawana cha kufanya, na venyewe wavivu hawana cha kufanya, hawalimi wafanye, wanasubiri ajira.
Eh,
Wamekuwa wezi, matapeli, vibaka, wahuni, vibakaji, ndo hao. Sasa form 4 utaajiriwa wapi?
ah, we wapi?
Ndo nipo mimi kupambana hapa, nimejifunza kazi fulani hivi, napata walau napata mia mia ya kununulia walau chochote.
Kwa kweli hongera rafiki.
Asante. Sasa ngoja tu mimi nikuache, maana sasa najua wewe tukianza kukumbushana maumivu ya namna tulivyotafuta elimu kwa nguvu hapo hatujapata ajira, inauma rafiki, inauma.
Ah, sana we, sana.
Kuamka usiku, kuamka usiku, umelaza miguu kwenye maji, unasoma, unajitia moyo kwamba nikimaliza shule nitaajiriwa.
Ah,
Wazazi wameuza viwanja, wameuza nyumba, wameuza kila kitu, wamefilisika.
yani
Wanasema mtoto wetu akisoma akapata kaajira, hii yote itaisha.
eh.
Aya,
Aya, unaamka kila siku saa 12, iwe mvua inanyesha na ukichelewa fimbo.
eh, mvua yako jua lako, alafu umemaliza unaingia sasa ujaribu uoni cha hapana.
Eh,
We mimi nipo kupambana pambana bwana.
unasikia hata sifa,
Eh,
yaani unawahi asubuhi shuleni saa 12, unaenda shuleni, labda umechelewa, labda wamesema namba saa 1:30, umeenda saa 1:32, unapigwa fimbo, alafu shuleni unaenda kujifunza Kinjekitile Ngwale alifanya nini?
ndio, eh, ndio. Sio, alafu sasa sio unajifunza vya Kinjekitile Ngwale ili ujue na wewe kwa kuanzia kufanya.
Ah, ah,
Yaani unajifunza tu Kinjekitile Ngwale sijui alifanya nini na nini, lakini kusema kuna namna itakayo kusaidia haipo ya sasa imekusaidia wapi wewe Kinjekitile Ngwale?
haipo. Sasa aya, ukishajua mambo aliyoyafanya, ehe, sasa anakusaidia nini huyo?
Yeye alifanya basi, badala ya kusema kwamba basi yeye alifanya na sisi tuone tutafanyaje na sisi kama yeye tufanikishe mambo.
Yaani sasa zamani. Haya, mimi nasema nakumbuka vitu hapa.
Eh.
Nakumbuka ulindi na ulimbobo, unavikumbuka vile vijiti wanakuuliza kwenye mtihani, binadamu alitumia vijiti gani kufikisha moto? Yaani tumesema sasa tuko kwenye viberiti, ila wanakuuliza unaanza ulindi na ulimbombo, haya umepata.
Jamani, tutaongea tena siku nyingine.
Aisee.
Nikuache, naona nakasare kanataka kuniishia sasa, maana nilikuwa nimeunga ka 500 tu,
Eh,
nimeunga tu ka 500 alafu si unajua tena na saizi vifurushi dakika zenyewe nakupa kidogo eh.
kwa kweli mwe vitu vimepanda bei.
Sawa jamani, ngoja niendelee mimi kupambana hapa, nimalize kazi za watu walau nipate chochote. Niwaache hao ambao chuo kikuu wako mtaani wanasubiri Mungu awaletee ajira.
Sawa rafiki.
Nashukuru sana.
Ah, sawa.
Amina. Basi atumche tu Mungu
Eh, kabisa.
na kufanya kazi na kuipenda ile injili ya mbarikiwa yasiyefanya kazi na asili, basi tutataka nini kwa Mungu?
Tumeshindwa bwana. Kabisa. Kweli.
Haya, nashukuru.
Ndio, sawa rafiki.
Amina.